Kwanza ni washukuru ndugu waandishi na wananchi wenzangu kwa nafasi hii tena kwa mara nyingine. Na kwa majina mimi naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Ni kitambo sana. Naamini wako wenye nia njema kama mimi tutaenda sambamba, lakini pia hata wale ambao hawana nia njema na mimi wala serikali pia tutakwenda nao sambamba tu. Ninachoweza kusema leo nina mada takriban kama mbili hivi. Moja, nimeshtushwa sana na kauli ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu tamko lao la kumtaka kiongozi wetu mkuu wa nchi kujiuzuru. Lakini pia jambo la pili ni swala zima la kuomba vyombo vya ulinzi vya kimataifa vije Tanzania, nchi ambayo ni huru miaka zaidi ya 60, kwamba wao ndo waje watufanyie uchunguzi sisi kama taifa huru na taifa lenye rekodi nzuri kabisa kwenye mambo ya ulinzi na usalama wa Afrika na duniani. Nikianza na Chadema, kwanza naweza nikasema kwamba Chadema hawana mamlaka kuishinikiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kujiuzuru. Haina mamlaka hiyo. Kwa sababu gani? Mbowe ameingia katika nafasi yake ya uwenyekiti tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2004 toka kwa Bob Makani, na kuna baadhi ya matukio mengi tu yametokea katika chama chake yeye akiwa kama mwenyekiti. Na nikiwatolea mfano, angalia swala zima la tukio la ajali ya Chacha Wangwe, tukio ambalo lilimchafua sana Freeman Mbowe alivyokwenda kwenye msiba Tarime, anakumbuka yaliyomtokea kwa ndugu zangu wa Kuria kule kanda maalum. Mbona hatukusikia anasema kwamba tulete vyombo vya uchunguzi vya kimataifa Scotland Yard kuja kuchunguza kifo cha Chacha Wangwe, kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama chake na pia alikuwa ni mbunge wa chama chake. Kwa nini akusuggest kwamba vyombo vya kimataifa vije vifanye uchunguzi dhidi ya tukio la Chacha Wangwe? Lakini kulikuwa na tukio lingine la mtu anaitwa Emmanuel Singo, alifia guest pale Temeke. Alikuwa ni mlinzi wake, na taarifa za kifo chake zilienea kwamba alijinyonga tu guest pale. Hivi inaingiaje akilini ikasema kwamba amejinyonga? Yaani ulipe guest halafu ukajinyonge wewe. Unaenda guest unalipa, halafu wewe huyo huyo ukajinyonge. Kwa nini Mbowe akwambia Scotland Yard waje wachunguze? Tanzania ni taifa ambalo linajiweza, na Chadema hawawezi wakatushinikiza ama wakaishinikiza serikali ya Tanzania kufanya mambo ambayo yanaweza katuingiza kwenye mgogoro sisi wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya tukio moja ambalo lina relate na matukio kadha wa kadha yaliyowahi kutokea kwenye tawala mbalimbali katika nchi yetu. Tangu nchi hii ipate uhuru, matukio haya yamekuwepo. Sasa hauwezi ukasema kwamba rais aondolewe madarakani kwa sababu ya tukio moja tu. Nimetoa mfano kwamba Mbowe angetoa mfano, angejiondoa yeye kwenye uwenyekiti kwanza baada ya tukio la Chacha Wangwe, kwa sababu Mbowe kaingia muda mrefu. Kwa wale msiojua, Mbowe ameingia kwenye uongozi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2004, ameingia kwenye uongozi wa Chadema kama mwenyekiti. Sasa nchi hii ni yetu sote, hatuwezi tukasimamiwa na watu wengine. Taifa lenye umri wa miaka 60 Kwamba sisi sasa hatuwezi kujiamulia wenyewe, hatuwezi kujichunguza wenyewe, hatuwezi kujilisha wenyewe, hatuwezi kufanya chochote, kwa sababu kwamba wazungu ndio wana nafasi kubwa sana kuja kutuamulia sisi kuliko sisi wenyewe na vyombo vyetu kufanya mambo yetu wenyewe. Sasa sisi kama Tanzania tusiposimama wenyewe kama taifa na kujisimamia wenyewe kama taifa, tutakuwa dhaifu sana. Maana hatima ya maisha yetu kama taifa, tutajiamulia mambo yetu wenyewe, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilipewa mamlaka kikatiba kufanya jambo lolote la kiulinzi katika taifa letu hili, vipo kikatiba na vinatumia kodi za wananchi kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa salama. Mbowe na chama chake wanakuwa salama, Mbowe na familia yake wanakuwa salama, Mbowe na ukoo wake wanakuwa salama, na wanachama wote wa Chadema nchi nzima mnakuwa salama kwa sababu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hauwezi ukatoa siku 10 kwa serikali kwa sababu ya tukio moja tu. Na mimi naomba niwaambie wananchi wa Tanzania, wananchi wenzangu, Tanzania iliumbwa katika mazingira ya umoja na mshikamano, katika mazingira ya kutomwaga damu kwa jambo lolote lile. Kunapotokea na tatizo, kuna mkanganyiko, kuna manunguniko, kuna malalamiko, hauwezi ukashawishi watu waingie barabarani na kuharibu mali za watu na kuharibu amani ya nchi kwa sababu ya wewe mwenyewe maslahi yako, ama kwa sababu za kisiasa, ama kwa sababu zingine zile zozote zile. Naombeni sana Watanzania wenzangu na nawashauri sana, hiyo kauli iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema muipuuze, msifuate, muitupe na isiwapotezee muda kwenye kufanya kazi zenu za maendeleo za kila siku. Hatuko hapa kuandamana kwa sababu ya tukio moja. Narudia tena, mimi kama Cyprian Majura Musiba nimeshikitishwa, nimechukizwa na kifo cha Ali Mohamed Kibao. Kama Mtanzania mwenzangu, kama mzee wangu, kama raia mwenzangu, nimesikitishwa sana na hilo jambo. Lakini naiomba familia yake itafakari, ifikirie na iangalie kwa upana wake kwamba kama Chadema wanataka tugombane sisi wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya tukio moja la kufariki kwa mzee Ali Mohamed Kibao. Mtanzania mwenzangu, popote ulipo, tafakari, fikiria kwamba leo Mbowe anakuambia uingie barabarani ukavunje duka la ndugu yako Kariakoo, ukamshinikiza rais wetu aondoke madarakani. Na ukiona tukio kama hilo linafanyika, manake wewe unashinikiza watu kumtaka rais ajiuzuru, manake ni kwamba unataka serikali ianguke. Yaani kwamba unashinikiza wananchi waiangushe serikali, kwa sababu kusema kwamba Samia must go, kwa mtazamo wangu mimi na kwa maoni yangu, ni uhaini. Yaani unashawishi watu wamuondoe rais kwa sababu zako binafsi. Nchi hii ina watu milioni 60. Matukio ya utekaji, matukio ya mauaji yapo. Kuna watu walipigania taifa hili kwenye vita ya Amini Dada. Mwalimu Nyerere sisi wakati anatengeneza taifa hili hakutufundisha habari ya kugombana. Mwalimu Nyerere alitufundisha sisi tuwe watu wa moja tu, tufanye mambo yetu kwa umoja na mshikamano. Penye tatizo mnajadiliana na kuisha. Na mimi ninachoshawishi wa Tanzania wenzangu, msikubali hata mara moja kuandamana kwa sababu ya tukio moja. Nimereview. Kulikuwa na tukio la Chacha Wangwe ambalo Freeman Mbowe alikwenda Tarime nusura apigwe. Mbona kujiuzuru kwa sababu ya tukio la Chacha Wangwe? Kuna yule singo aliyekuwa mlinzi wake pale Temeke, yani mtu uende ukachukue chumba guest, uende kwa raha zako, ufanye raha zako, au baadaye ujinyonge. Hivi inaingia akilini? Narudia tena, matukio haya sio mazuri. Kila mtu mwenye utu na mwenye ubinadamu na mwenye hekima na busara hawezi kusapoti matukio ya utekaji na mauaji.
Lakini wakati huo huo pia lazima tuangalie maslahi ya taifa letu kwanza. Tanzania kwanza. Amani ndiyo tunu yetu kama Tanzania, na amani hii na umoja huu na mshikamano huu ndivyo vinavyotutofautisha sisi na nchi zingine za jirani. Yaani wewe huwezi kujisifu unakwenda kumkata mwenzako shingo, au unaandamana kwenda kumvunjia mwenzako duka, au unakwenda si kumchoma kisu mwenzako, alafu unaona ndio furaha hiyo. Haiwezi kuingia akilini. Sisi tumezoea kuzungumza na kujadiliana na kutatua matatizo yetu na shida zetu kwa majadiliano, sio kwa maana ya kutaka eti rais aondoke. Rais akiondoka Mbowe atafaidika nini? Rais akiondoka pale Tundu Lissu atafaidika nini? Na wakati mwingine pia lazima muwe na busara na hekima. Rais Samia ni muungwana sana, ni muungwana. Tumesoma historia ya tawala hizi zilizopita hapa, kuanzia Mwalimu, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na Samia. Hivi watu mmeruhusiwa kufanya mikutano, we mnafanya wenyewe, hakuna anayewaingilia. Mmefanya maandamano, hakuna anayewaingilia. Mnatukana, hakuna anayewaingilia. Leo unasema Samia must go. Why? Aondoke kwa sababu ya tukio moja la kifo cha Ali Mohamed Kibao? Inaingia akilini hiyo? Yaani kwamba Mbowe yeye anaamini kwamba Mheshimiwa Rais wetu akiondoka madarakani ndo Ali Mohamed Kibao itakuwaje? Atafufuka? Tukiingia kwenye vita wenyewe kwa wenyewe ndo Ali Mohamed Kibao atafufuka?